You are watching DSJ TV, The Courage Television.
Ladies and gentlemen, here it is, the most listened to radio show on the
Dundo la mtaa, la mtaa.
Mtu mbaya.
Vagi mtaani.
Kabisa, hili ni dundo la mtaa ambalo linapatikana hapa hapa kwa watu wetu wa Uswazi, ukiwa na mimi Shomari Mwana Mirambo Kipara Solo kule Poshi huko anaitwa nani? Claudat mwenyewe, mama wake Zanzibar, mwanamke Dela, mwanamke Ushungi, uwanja Piko na mambo mengine mengine kutokea kule katika ufukwe zile za Zanzibar.
Mm.
Bado tupo na gundi, tunaendelea na gundi sasa, tunatakiwa tushauriane.
Mm. Mm.
Hili jambo limetokea na sisi kawaida kama Watanzania au kama kawaida sisi watu wa Uswahilini kwetu kule hatujifunzi mpaka jambo litokee, si ndio?
Mm.
Wewe Poshi, hili jambo limekufundisha nini wewe kama wewe?
Jambo hili ni kubwa, ukiliangalia kwa upande mwingine ni kubwa sana, kwa sababu kama hivyo umepoteza maisha kwa sababu ya starehe. Hiyo ni kama mimi naita kama ni starehe moja hapo.
Utamu.
Ehe. Kwa sababu mfano kama kitu kikanywa mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu hujakubali. Wakasema ah, yule jamaa bwana anifuatilie. Kumbe kashafuatilia vizuri tu.
Yani hapo alipozungumzia Poshi kwamba mtu alimkanya mara mbili mara tatu akusikia, kwamba hii historia kwamba yule mwanaume
Alikuwa anamfuatilia sana.
alikuwa anamfuatilia yule ambaye yule mwanaume ambaye aliganda, yani kwamba yani alikuwa anamwambia karibia almost mwaka mzima, anamwambia bwana, najua unatembea na mke wangu kwa hiyo
Alafu achana na mke wangu. Unakuta labda mke wake nyumbani labda afanye vitu ambavyo alikuwa anafanya mara ya kwanza, umeelewa eh? Mwanaume mpaka anakufuatilia hivyo kwamba wewe kama wewe umebadilika mwanamke, labda ulikuwa ukirudi kazini anakupokea kama tamtishti yale ya kitanga.
Madiho diho.
Ehe. Sasa hivi afanyi. Kwa hiyo akasema kitu gani ambacho kinamsumbua mke wangu? Kwa hiyo akamfuatilia mtu ambaye anamsumbua, akamjua mtu fulani, akamfuata kwa heshima na hekima kabisa. Ah, Shomari, achana na mke wangu, tulia nimalize.
We, sikiliza kwanza, ngoja kwanza. Ngoja nikwambie, sikiliza nikwambie. Hayo mambo ya mfano mfano afu mwisho wa siku yanaumba hayo. Mimi sitaki kuganda. Ngoja nikwambie.
Ngoja nimalizie kwanza Shomari.
Angalia anayefanana na mambo hayo kwanza, angalia.
Subili nimalizie.
Maliza. Kwa mfano kipara,
Ehe, kwa mfano baba Kipara, baba Kipara ndo mtu ambaye tunamtolea sana mifano mpaka basi.
Ewa.
Kwa hiyo unaambiwa bwana Kipara achana na mke wangu. Ah, Kipara anayefanya na naye kipara chake na mimi nimeshazeeka, sijui nini.
Shababi, ajikuta shababi.
Haya siku ya siku bwana yule bwana akaona usikii. Akakufanyia la kufanya. Akakutendea vile. Umepoteza maisha kwa ajili ya upumbavu au starehe ya siku tu ya dakika. Umeelewa eh? Kwa hiyo nashauri ndugu zangu mnaonisikiliza kutokea 108.6 DSJ FM.
Alafu ameacha
Kama una tabia hiyo, uwe mwanamke au uwe mwanaume, acha, kwa sababu kitendo huyo kafanyiwa hivyo, lakini mwingine anafanya zaidi ya hiko. Watu wanajua kuloga bwana. Umeelewa eh, Shomari? Watu wanajua kuloga, watu wanajua kukupika, wanajua kukutengeneza.
mlogarism. Kuna watu wamesomea katika taaluma hizo, ni wataalamu
Ehe. Kwa hiyo mimi kama
Wabobezi.
wabobezi.
mimi tabia hiyo inachafua roho, inachafua kweli. Mimi nashauri bwana muache, maana mtakuja kupoteza maisha. Yaani mnapoteza maisha alafu utamu wa maisha mnauacha duniani. Yaani unaenda huko mbinguni pia una jehala, yaani una mambo mengine ambayo yatakuumiza zaidi.
Yani unapata tabu unakufa na unapata tabu unahukumiwa vile vile.
Yaani unafika kule mbinguni pia tabu nyingi.
Tabu ziko pale pale. Sasa mimi nataka niulize, kwa mfano kipara wewe yamekukuta hayo bwana, hilo zohali limekukuta. Umeona bwana, umeganda na kodrai yako, umepiga kodrai, unaaga unaenda kazini, kumbe unaenda kuganda.
Na kodrai yako.
Ehe.
Shoti mbaya. Umeona bwana? Ehe, wewe kama wewe kwanza kabisa ungefanyaje? Alafu unashauri nini kutokana na ili jambo lilotokea?
Kwanza nasikitika kwamba humu kwenye dundo mshanifanya mimi babu yenu. Kwa sababu dada nasikitika sana kwa sababu kila mifano mibaya sijai kusikia hata siku moja mfano bwana Kipala umeokota hela. Sijai kusikia, nasikitika sana.
Ay, ya Mungu.
Lakini kiukweli kwamba tabia hii ya kutoka nje ya ndoa, tukiacha tu kwanza ya yule jamaa yule alotengeneza kibano.
Mm. Mm.
Sawa?
Mm.
Ya kutoka nje ya ndoa. Kwa nini utoke nje ya ndoa? Umeolewa, umekula kiapo kwamba bwana mimi nitakuwa bwana mimi Poshi nitakuwa mke wa Kipala.
Mm. Mm.
Sasa hiyo ndio mifano jamani, au sio?
Mm. Mm.
Ndio.
Mm. Mashallah.
Habibi.
Eh.
Sasa kwa nini tena uende ukatembea na DJ Kinyambo Wise?
Mm.
Umeona hilo swala linakuwa yani linakuwa na ukakasi.
Aiswihi.
Na ukija kwenye swala la yule jamaa kwenda kuweka kibano, ujue bwana wewe mtu ukiwa umemuoa umetoa mahali.
Ita gundi, sema gundi.
Tena kama sisi watu wa pwani kule Pemba Pemba Zanzibar, tunaoaga kwa gharama kidogo, unajua apart from kutoa mahali kwa wazazi tunanunua furniture kwa mke. Full, au sio?
Natoa masakafu.
Alafu anakuja mtu kinyambowise kwenye mikonge. Sio, mnaelewa?
Huo ni udhalilishaji wa
Tunaelewa.
Kwamba kashindwa kuchukua hata bodaboda aende hata chumba cha 5,000.
kijinsia.
Si ndio?
Cha 3,000 kipo.
Yaani chumba cha 3,000 show time wanaita watu. Umeona?
Masaa mawili.
Show time show busy, alafu na bodaboda labda 2,000 jumla 5,000, si ndio?
Chakula kidogo cha 2,000, 6,000.
Kashindwa, umeona? Maanake kashindwa kuheshimu mahali yangu mimi. Kaamua kumpeleka kwenye mikonge, lazima nimpige kibano.
Ninachokielewa sasa hivi sasa hapa kutoka kwa Poshi, anajitahidi kututengeneza wanaume kwamba tuchepuke, lakini katika kuchepuka kwetu tupate tutengeneze gharama kwamba tuchukue pikipiki na chakula wale.
Jistiri kidogo pale sio.
Umeona bwana, mchepuko ni mchepuko, haijalishi umelala wapi, umelishwa nini, utaganda.
Sikia Shomari nikwambie. Sikia Shomari nikwambie.
Kwani ngoja, waloganda Temeke waligandia wapi? Kwenye mikonge? Au mmesahau, mnajisaulisha?
Dundo la mtaa. La mtaa.
Kwamba tukirejea tunaelekea katika Pembe za Pwani. Watu wa pwani tupo mlangoni sasa hivi, wanataka waingie we bwana. Lakini kutokea pale pande za Kunduchi, wanamwita mama mwenyewe, mama mjasiriamali na Tigo Pesa zake na flame zake. Umeona bwana, anaitwa Mama Mwaija, anasema hivi, Pembe za Pwani ndio sehemu nyeti aliyekuwa naisubiria hapa, ambayo inaongozwa na madada mahiri kabisa. Sitaki niwaongelee wenyewe wenye pwani yao. We, watu na kazi zao bwana. Karibu sana.
Msikilizaji, mtoka kumsikiza Shomari anakuambia tumeingia mzigoni. Yes, hii ni Pembe za Pwani, na leo katika Pembe za Pwani tunaletea mada konki kabisa ambayo inaelimisha na kuburudisha kabisa. Nipo na mwenzangu
Raudat Hamis, toto la Kizanzibari.
hatari hatari. Leo mtoto wa Kizanzibari umetuletea nini katika Pembe za Pwani?
Leo tutaongelea zaidi kuhusu wamama ntilie, yaani inahusu wale wamama, baadhi ya mama ntilie ya wapishi, chakula kikibaki wanakuwa wanakiweka na kesho yake wanakichanganya ili wapate faida zaidi.
Wapishi wale.
We, usiniambie.
Ndio hivyo,
Kwa hiyo sisi masela sisi tunakula kile chakula. Kipara umesikia kipara?
baadhi wapo hivyo.
Nimesikia bwana.
Unajua kwa nini?
Mm.
Kila kitu kina faida yake. Wewe utasema nabakisha chakula kwa sababu utapata faida, lakini angalia upande wa pili kuna hasara yake, si unajua eh?
Mm. Mhm. Kabisa.
Yeah.
Magonjwa.
Magonjwa, matumbo, unaweza ukafukuza wateja.
Mm. Mm.
Unafukuzaje wateja?
Mhm.
Kama mi nakuja kwa mfano, we tuchukue ndo mama ntilie, nakuja pale ndo nishazoea kuja kula, si unajua eh?
Mm. Mhm.
Kila siku kila siku nakuja kula. Sasa naona kila siku ninavyozidi kwenda, nikija nikiondoka tumbo linaniuma na naharisha hivyo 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 hivyo.
Mm.
Sasa kila hali inavyozidi kuwa vile nakuwa nashindwa tena kuja kwako pale. Kwa hiyo na mute, wazungu wanakwambia na mute, na kwa ya inapotea.
Inapotea yani.
Kwa hiyo
Waswahili tunasema tunapotea moja kwa moja turudi tena.
ya kwa hiyo mi naamini riziki mafungu saba.
Ehe. Mm.
Ukikosa leo utapata kesho.
Mhm.
Ya riziki mafungu saba.
Mafuta ya samaki mara ya nyama unakuta raza ile ina nini inapotea.
Mila.
Kwa hiyo mama yetu, mama zetu ambao wanatafuta riziki, tuseme mama zetu maana ni mama zetu yeah, wanaotafuta riziki, punguzeni kuwa mnachanganya changanya sana vitu vya jana na vya leo, mnachanganya changanya sana mambo ya leo yalolala leo kwenye mende, unakuja kukula tu, unakuja kutujumlisha na ya leo ya supu nzito.
Ya. Ndi mama zetu. Wanaona watapata hasara, si unajua eh?
Hasara.
Hasara watapata.
Kama chakula kimebaki, mimi nataka nizungumze kama chakula kimebaki kigaiwe kwa watoto yatima. Kuna watu wana shida. Wana shida, yaani mtu anashindwa hata ile 500 kununua chakula. Kwa hiyo unakuta ile kama unaona ni hasara kubwa, ni bora ugawe kwa watu ambao wanahitaji chakula kuliko kutupikia chakula cha jana na cha leo. Ile sio, yani ile sio ustaarabu, tunasema sio ustaarabu.
Yeah. Ujue kuna wengine wanaroza kwa nini?
Mm.
Chakula kibaki kwa nini mpe yule?
Mm.
Ili iweje? Kwa hiyo anaona subiri nichanganye na cha kesho. Msikilizaji, nisikuchoshe sana.
Mm.
Twende kwenye matangazo mafupi, tukirudi tutakuja kusikiliza maoni ya.
Wadau wetu.
Dundo la mtaa. La mtaa.
Maoni ya watu watatu, na kila mmoja alikuwa na lake la kusema, na kila mmoja alikuwa na neno lake la kuongea. Maana huyu amesema kwamba kama una kipato hiko usiende kwa mama ntilie, uende kwenye mahoteli makubwa. Kama una kipato hiko ule iko kilicho chacha. Mwingine anakwambia hawezi kutumia kwa sababu matumbo yao hayapo sawa. Mwingine anaongea kwamba magonjwa mbalimbali, kitu ambacho kimelala sisi tunaitanga kiporo bwana. Kiporo ni kitu ambacho kimelala na kinatoa kitambi vibaya mno, maana kile kimelala alafu kimemende mavimavi ya mende yale yamelalia kule, na pia usalama pia ni mdogo.
Kipowise.
Nikisomea usalama kuhusiana na yale sehemu ambapo unapowekea vile vifaa au yale masufuria ya mboga.
Magomeni.
Poshi. Mbona kwa una kitambi vipi? Ushakula kwa mama ntilie?
Mimi kwetu kitambi, yani kwetu sisi ndo tulivyo, tuna mihili.
Wewe au tupange, usitupange, usitupange.
Tuna mihili. Tuna mihili.
Mihili nda sawa ipo, lakini hicho kitawise. Mihili mnao na kitawise.
Kinafuatana na mwili. Huwezi
E bwana ambaye unatuona kupitia channel ya YouTube sasa hivi, tumwangalie bosi wetu Niki. Muangalie Niki kile kitambi. Kitambi kile sio cha kawaida.
cha mawazo.
Kile sio cha mawazo, kile ni cha kwa bibi mjumbe. Unajua kabisa pale kwa bibi mjumbe, umeona pale. Alafu kitu ambacho tunazungumza sasa hivi, mwanzo tulipata kuambiwa kwamba kile kinachobaki kuna watu jamani hapa, kwa mfano wa mama ntilie hapa wanazunguka hapa vyuo. Kuna ndugu zetu hapo hapa hosteli, sometimes waga wajui kesho itakuwaje, umeona bwana, au saa hiyo kwa gereji pale unamtafuta tu bwana Niki, njoo tuongee vizuri hapa, umeona bwana.
Ilala. Kuna wagereji, watu wa gereji. Kuna wakotaji makopo.
Kiutamaduni tu tunaongea vizuri, kifriend unampa halali, unapomsubiri kesho umtie lingilingi aone kama vile unampenda, kumbe ndo unamtulisha. Umeona bwana, kitumbo kinakuwa kama puto.
Ayusu.
Tutauana jamani. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Hapa sisi hatupumziki. Kupumzika kwetu tu tunacheza lile tarabu lile wali wa utia ndimu. Umeona bwana? Ile tarabu mimi nalibatiza tunaita wali wa utia ndimu.
Mate ya kauki.
Umeona ehe. Au tupumzike tucheze tarabu wali wa utia ndimu.
Tucheze taarabu jamani.
Hili ndio dundo la mtaa.
Wachie taarabu kidogo. Mheshimiwa ni bana. Wachie taarabu sasa kidogo.
Dundo la mtaa. La mtaa.
Wanogaga Shomari huko.
Shoga na kupandia.
Kama na
Wapi?
Niongeze niumwe babu.
We.
Msikize na huyu Mama Sharifa Mramba kutoka Machinga Complex. Haya.
Oya, na 59 anarudi.
Ila mwanangu leo dundo linakaa. Gundi. E bwana, kutoka kwa mzee wa Bwaxinyo, Bwaxi lenyewe umeona bwana. Zamani tulikuwa tunaitwa Bwaxi, umeona bwana, tulikuwa na mchicha mfano unaitwa Bwaxi, mchicha wa Bwaxi ule umeona bwana.
Wax.
Watoto wadogo hamwezi kujua, najua watoto ambao mmezoea kula kwa mama ntilie, hamjai kula Bwaxi. Lakini huyu ni mzee wa Bwaxi anakwambia na demu wake mwenyewe ni mlokole. Umeona bwana, na akishalewa sijui akiwa sasa amelewa nini. Unajua kuna vitu vingi vya kulewa. Inawezekana amelewa na niu hasa anahubiri.
Tutazungumzia wiki ijayo.
Yesu wangu.
Au gundi.
Gundi kilevi pia ujue.
Gundi watu wanalewaga kule Dodoma, watu wanalewa gundi. Umeona bwana, ulikuwa na mimi Shomari mwana wa Milambo katika 104.6 hapa DSJ FM, lakini Kipala Solo katika 1 na 2, lakini pia tunaye Claudat Jean Van Damme. Kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Claudat Jean Van Damme, lakini ni Claudat kutoka Claudat Hamisi. Umeona kutokea Zanzibar, lakini kutoka kule pande za Moshi Kilimanjaro pale Kibororoni kwenyewe tunaye Poshi mwenye mama matunda.
Yeah, toto la Kizanzibari.
Mama matunda.
Lakini bila kusahau producer wetu mkubwa bwana Nicky Finance, kitambi cha mama ntilie. Umeona bwana, tunaye pamoja kabisa katika 1 na 2 tulikopo naye DJ Kinyambowisi, lakini kameramani mkubwa kabisa Tanzania hakuna tena.
Kamera.
Umeona bwana, yupo hapa naye.
Funga kazi.
Mimi huyu jamaa jina lake simjui, jina lake kubwa, anatakuwa mbobezi ndio aje kutaja.
Kilo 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 kilo.
Kilogramu ngapi?
Mbobezi, ngoja nilitaje. Unajua swala la gundi limetokea mkoa gani vile?
Litaje mbobezi
Tanga.
Sasa huyu bwana ni kameramani wa kwanza kutoka Tanga. Sasa nasikitika kwa nini hakuwepo katika ile tukio la gundi?
katika mgandisho eh?
Huyu anaitwa Michael Kilo. Anatoka pale DSJ TV.
Sawa sawa, watu wa TV leo tupo nao hapa, na nikwambie tu kitu kimoja. Unatakiwa tu uende pale ukafanyaje vile, niambie kusubscribe. Umeona bwana, lazima ulitafute.
Kugusa
Ulitafute kwa nguvu ile neno TV yetu ya DSJ pale, alafu utakutana na mambo haya yote ya dundo la mtaa ambayo yamefanyika siku ya leo hapa. Umeona eh?
Yeah, na pia msikilizaji, kama unataka kufika DSJ, DSJ hapa potezi bwana.
Upotei.
Yaani ukifika tu hapa Ilala Sabshamba, ukifika hapa Basata, unafika kabisa. Kwenye upikaji tunapikwa. Tunapika kabisa, tunamaliza.
Claudat Van Damme mwenyewe niambie ulivyofika DSJ kwa mara ya kwanza ulijisikiaje?
Nilijisikia vizuri kwa sababu sijaona chuo kingine zaidi ya DSJ College.
Mwambie shoga yako kule ambaye yuko Zanzibar pale Kiembe Samaki, Chake Chake, Dole, Mwembe Mchomeke pale, mwambie huku bwana Dar es Salaam, Dar es Salaam mambo DSJ ni yente yente.
Shauli.
Mimi nawaambia wakaribie tu kwa sababu DSJ hawakosei kitu.
Chombo kwa hewa.
Bwana, kufikia hapa tunasema hivi, tunawatakia wote bwana weekend njema, wale wazee bwana wa birthday ambao mmezaliwa siku ya leo, tunawapa shout out nyingi sana za nguvu, lakini katika hii weekend chunga sana, gundi bado lipo.
Weekend. Birthday, birthday. Sikiliza moja kwa moja tena.
Mama.